Chafuka saa hizi.
Mimi nakwambia hivi, ulichokiongea chote nimekisikia. Na ukiangalia kabisa ni kweli mwanangu, haki yako kusema. Kwa sababu hivyo kaka yako siku zote yeye ni mtu wa kulishwa tu.
Hivi mama.
Na mwanangu unajitahidi kila siku ukitoa hela ndo tunakula. Yeye mwenyewe kazi yake kijiweni, akitoka kijiweni anakuja kuangalia chakula, akishakula chooni.
Mama, mimi nimechoka. Unajua humu ndani mama nitaondoka na mimi nikuache. Kama hautaongea na huyo mtoto wako mimi nitaondoka niwaache, nachoka.
Mtaniacha na nani?
Kila siku mimi natoa mimi tu matumizi humu ndani, yeye mbona akipata hela anakaa anaenda kuenjoy na mambo yake.
Kwanza yuko wapi? Yuko wapi huyo Nishai? Mimi nataka nimwambie hapa kwa sababu nimemwona mimi mwenyewe na hela anahesabu hela tena ana hela za kutosha. Yuko wapi?
Yuko huko sijui chooni sijui wapi.
Wewe Nishai? Nishai?
Hey!
Hebu fanya njoo bwana wewe.
Yaani mkishafikwa tu, mkishakuwa na majanga ndio mnaanza kusumbua sumbua watu.
Hivi wewe kila saa, yani kila muda chooni. Na ukifika chooni masaa matatu unafanyaga nini huko?
Kuna muda naenda kujichukuliaga sheria mkononi.
Fanya uoe utakuja kutubaka. Umeshakuwa mtu mzima wewe, midevu kama stiliwaya.
Kwa hiyo mama ya maneno anakwambia huyu, si ndio?
Sasa namwambia nini mimi?
Anakwambia huyu.
Nakwambia hivi huyu hajaniambia hivyo, ila mimi nakwambia ukweli kama mamako, lakini kingine ndugu yako analalamika. Na sio kulalamika, anasema ukweli. Mwenzio kila siku yeye ndio kila kitu. Chakula yeye, Hela matumizi madogo madogo yeye. Wewe kazi ya kijiweni, ukitoka kijiweni chooni. Ukitoka chooni kuchungulia chakula.
Mama, naona mnaanzia mbali. Mmeanzia mbali sana. Mshajua kama mimi na pesa, mnaanza sasa kuanza kunichokoa chokoa. Umeelewa mama?
Nakwambia hivi, jitahidi.
Nijitahidi nini?
Toa hela kula leo. Msaidie mwenzio, na hela nimekuona nazo unazo ndio.
Kwani wewe akitoa hela tunakula wote hapa ndani?
Sasa yeye anapata kila siku, wewe huwezi kunashindwa kutoa.
Kwani ananipa mimi mwenyewe, ananipa mimi?
Sikiliza nikwambie, wanangu mimi sina baba yenu.
Nishakula lake huyu.
Niko peke yangu na nyinyi ndio ndugu zangu. Nawategemea nyinyi. Dadako ndio kila kitu. Akisoma nitapata tabu ujue.
Utapata tabu hata upate Mwajuma. Mimi nasemaje pesa yangu mimi? Mama mimi nashinda kuelewa. Hela nimepata mimi. Hata sijapata muda wa kujipongeza, nipate hata muda wa kujipongeza na hela yangu, nijifanyie hata massage.
Kwa hiyo mimi sitaki kujipongeza.
Na wewe si uko na mama? Mimi si niko peke yangu. Wewe utadili na mama.
Nimesema hivi, kama huwezi kukaa ndani ya nyumba yangu fanya uhame.
Mimi nitahama, lakini kwa sababu kuhusu pesa kutoa hata mia.
Nimeshakuchoka mimi mwenyewe.
Hata mia.
Oh, umeona?
Mafuta ya taa hakuna,
Hata mia.
Nishai.
hamna unga, huna mchele. Mama, si
Hata mia.
Nishai, Nishai, nakwambia hivi, nakujua wewe unavyosatiaga chakula.
unamwona mtoto wako?
Una viela vyako leo, unalinga. Nenda katumia kwa viela vyako, najua kesho vitakuishia wewe. Utakuja kufanya msoto ndani kutaka chakula. Sikuwekei ng'oo, nakukomesha mimi wewe.
Mama, wewe unaongea tu, umeshindwa hata kumpokonya wewe, umeshindwa hata kunanisi mwanao yule.
Nipo. Sasa nipo kwenye mimi najua kaeka wapi?
Nakwambia mama, mimi nitakuacha hapa, mimi nakwambia nitakuacha.
Hata mia. Hata mia.
Brother, kaka samani.
Safi nakuwa safi.
Safi hali. Kwema.
Kwema.
Mbona speed samani si vijana wenzako wanaume wenzako. Samani kidogo.
Na shida?
Tuna shida kidogo.
Vipi?
Sisi brother bwana.
Vipi?
Sisi brother tunatokea Ujiji.
Ujiji Kigoma.
Kigoma.
Wakuja nyinyi wakuja. Niambie.
Sasa kwa tunaulizia kuna mtambo, kuna hoteli moja hivi inaitwa Y2K.
Y2K.
Y2K. Ni mtaa huu lakini kidogo tumepasahau.
Nyinyi yani mmepotea.
Tunaomba unaifahamu kwanza Y2K?
Nyinyi mmepotea. Sasa kama mmepotea mna rahisi, nendeni kwa mjumbe. Mjumbe ndio ataamua kuwachukua apeleke msikitini au kanisani kuwatangaza. Hizo ndio sehemu kubwa.
Wewe ni kijana mwenzetu, mtafutaji kama sisi, tupo katika mizunguko ya kutafuta.
Sasa kwenye serikali, yani nikiambia kwa mjumbe maana ni serikali yenyewe.
Basi tusiende mbali sana, hapa mjini tutakupa kitu kidogo.
Msikitini kanisa, mimi sitaki kila mtu. Msikitini kanisani ndio sehemu ya kiimani. Nendeni kwa mjumbe.
Kaka,
Nyie vipi nyinyi? Nini?
mbona anaonekana kama ana matatizo
Ha?
Na mimi nilivyomuona tu anavyotembea nikahisi kitu
Unasemaje wewe kaka? Mimi na matatizo
sana.
makubwa.
Yapi?
Wewe una matatizo mazito sana.
Yapi?
Kwanza umemwangalia, mwangalie sura yake. Hapa alipo ametoka kugombana na familia yake.
Hebu kiganja chako.
Wana mgogoro mzito. Yeye, dada yake na mama yake.
Huyu ni dokta
Anachoongea kama anakuja upande wangu huyu.
na anaona mbali huyu. Naomba umsikilize
Anaona mpaka kesho.
mpaka kesho asubuhi.
Amekuja upande wangu. Wewe kweli unajua kweli sisi kwenye familia yetu kuna nimetoka kwenye mgogoro tena sasa hivi nimetoka kwenye mgogoro familia yangu.
Wewe una dada mweupe?
Naye.
Mama yako sio mnene mnene, mweupe sana.
Mamangu mnene. Mama ni mweupe, sema dadangu pia nani mweupe lakini ni mweupe lakini anatumia kitambaa, anapenda ana download.
Dada yako mcharikaji sana. Anajidownload.
Anaongea na maneno mengi kama wewe dada.
Sana sana sana.
Alafu anailisha familia yenu. Yeye ndio mlisha familia.
Ndio.
Basi
Msaidie.
Mmejuaje?
mimi nataka nikusaidie, una matatizo mazito sana.
Unaona?
Sijaelewa.
Sikiliza.
Nini?
Unaona?
Hiyo nini?
Unaona? Nywele hiyo.
Lisha vitu vya ajabu, ndio maana naongea ongea mambo ya ajabu ajabu. Nini?
Hiyo nywele ya wapi kwanza wewe? Nywele ya wapi hiyo?
Sijui imetoka mdomoni kwako, kwa hiyo mimi sijui.
Hebu geuka hivi.
Sio kama mnachanganya sio.
Geuka hivi. Ushalishwa chura.
Hamna kitu.
Unaona konokono.
Sasa kaka, kama unanitoa nywele mimi si nimeoza kabisa, mimi nimeoza kabisa mimi. Si nimeoza kabisa.
Na matatizo mazito sana.
Msaidie, msaidie huyo mwanamume mwenzetu. Msaidie.
Mimi nitakusaidia tena bure, sitaki hela.
Na sisi hapo Y2K tulikuwa tunaenda, kuna mtu tulikuwa tunaenda kumsaidia, kumtibu.
Mimi nawaelekeza.
Sasa umepata bahati.
Mimi nitawaelekeza.
Na huyu hamtibu mtu ovyo ovyo, una bahati sana.
Mimi natibu matajiri kaka, naomba unielewe.
Sawa sawa.
Naomba unielewe.
Kweli na bahati.
Anaitwa Dr.
Una bahati kubwa sana.
Mwamba.
Dr. Mwamba. Sawa sawa.
Una bahati kubwa sana.
Mimi hapo Y2K nitawaelekeza. Saidieni.
Ana sisi hapo kitupeleka Y2K hatuhitaji tena tukupe kitu kidogo. Sisi huu msaada tutakayokutibu utakuwa umetosha kabisa.
Sawa sawa.
Msaidie dokta.
Sawa, saidieni.
Sitaki uniambie jina lako. Nataka niliangalie jina lako.
Sawa. Sawa.
Huyu anajua mpaka jina lako.
Yaani huyu.
Wewe utaona hapo.
Hii karatasi nyeupe.
Nyeupe.
Haina kitu chochote. Angalia mara mbili mbili.
Sawa sawa.
Sawa.
Msaidie tu.
Soma hapo. Uitu ni Shai.
Mtombangile, Mtwango, Mikazo.
Ni kweli.
Nilijuaje jina lako?
Eba jina langu. Sija bali man.
Ni Shai.
Hapo nyinyi mbona kama mnataka kunichezea akili yangu? Mbona hebu rudia tena, rudia tena, mimi siamini. Rudia tena.
Nakwambia hawezi kukuelewa.
Rudia
Mtu
Rudia tena.
tena.
mwenye shida ndio anavyokuwa.
Rudia tena, rudia tena.
Rudia tena, rudia tena mtaalamu, rudia tena.
Shika hii.
Jina langu hili. Hili jina langu.
Msaidie baba.
Nitamsaidia lakini hana hela.
Hela nayo, hela nayo.
Huwezi jua.
Hana hela.
Hela nayo.
Mimi nasaidia matajiri na watibia matajiri.
Hela nayo. Hela nayo.
Sadaka. Wewe.
Mimi nitakusaidia. Una TV? Kwa sababu matatizo yake huyu lazima niangalie kwenye TV.
TV ya bibi mkubwa nayo.
Na hiyo flat au chogo?
Mama msibado mkoloni ana ya chogo.
Tunaweza tukaipata?
Chogo.
Ipo nyumbani.
Basi tuletee.
Basi tumsubiri hapa.
Nyuma.
Simu unakaa basi sawa,
Mtaa nyuma tu.
Sio mbali na hapa.
Sio mbali, ni mtaa nyuma tu hapo.
Faster, faster.
tunakusubiri basi.
Nakuta hapa.
Tuokoe muda tu, kuna mteja anatusubiri bwana.
Nakuta.
Wewe Nishai? Nishai? Ehe. Vipi ile TV unaipeleka wapi wewe? Eh? Yeye kachanganyikiwa. Acha nifuatilie. Wewe unapeleka wapi TV? Nakuza unapeleka wapi TV yangu Nishai? Eh? Wewe. Hebu niambie unapeleka wapi TV yangu? Eh?
Mama, wamenipiga.
Wamekupiga? Eh? Janja mwingi mbele giza mwanangu.
Wamenipiga sana huko. Wamechukua yangu. Wamechukua yangu.
Jamani. Eh?
Mama, rudisha TV nakuja. Rudisha TV nakuja.
Mwangalie kwanza.